Alhamdulillahi rabbil alamin, walhamdu daiman lillah. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraj wa ilaykal mushtaka wa bikal musta'an, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idha radit, wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin الشجرة الأصل النورانية ولمعة قبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية، من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه عدد ما خلقت ورزقت وأمت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi, tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika iftitahi kama hini, ufunguzi hunu wa darsa hini ya hadha huwa Rasulullah, huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu ajalie iwe ni mwanzo mwema ambao utatupatia misimamo ya kuweza kuiendeleza darsa kama hini na kufaidika nayo insha Allah Taala. Allahumma iftah lana bil khair wakhtim lana bil khair waj'alna jami'an min ahli al khair birahmatika ya arhamar rahimin. Katika iftitahi hini, yani katika ufunguzi hunu, tutazungumza nukta mbili ambazo zitakuwa zenye kufungua darsa kama hii insha Allah Taala. Nukta mbili ambazo itakuwa ndio ufunguzi wa darsa kama hili. Nukta ya kwanza ni lima nadrusu sira, kwa nini tusome sira ya Bwana Mtume Muhammad? Lima nadrusu hadha huwa Rasulullah, kwa nini tusome kwamba huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad Hiyo ni nukta ya kwanza ambayo tutasimama nao insha Allahu Taala, ili tujue kwa nini sisi tuko hapa, kwa nini sisi tutazungumza haya, kwa nini tumsome Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa nini tuisome sira ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Nukta ya pili ambayo tuizungumza, tutaishi katika vitengo gani ambavyo tutaweza kuvitanguliza katika durus ambazo zitakuwa ni zenye kufuata baada ya darasa hili. Yani tutakuwa na unwani zipi ambazo tutakiwa mwanzo tuzizungumze zitakazokuwa zaambatana na darasa hili. Kwa hivyo mbele yetu pana nukta mbili kwa siku ya leo. Nukta ya kwanza nikirejelea, tutazungumza kwa nini tusome sira. Siku zote almar'u aduwwun lima jahilahu, mtu huwa ni adui kwa kitu ambacho hakijui. Kama vile wanavyosema man ya'rifu almatluba yahqiru ma badhal, yani mtu atakapojua kinachotakiwa ni kipi, basi hudharau anachokitoa. Wewe ukishajua thamani ya dhahabu, basi ukaambiwa kwamba thamani yake ama gharama yake ni milioni 1, ile milioni 1 inakuwa ni sahali kwako wewe kuitoa, kwa sababu umejua thamani ya ile dhahabu. Na chochote ambacho kwamba umekijua wakati ukikitaka, kukiwa na gharama zozote ambazo watakiwa uzitumie, basi huwa ni sahali zile gharama kuweza kuzitumia. Na ndio tukaweka kwamba nukta ya kwanza, kwa nini tusome sira ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Tukishajua kwa nini tusome sira ya Bwana Mtume Muhammad, utakaposikia pana darasa ya kumzungumza Mtume utaithamini. Utakapoona kitabu cha kumzungumza Bwana Mtume Muhammad, hutokiacha kikupita kitabu kama kile, ila utakichukua ukifungue, kwa sababu wewe tayari ushajua kwa nini wamsoma Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Utakaposikia pana mtu pengine ametoa maneno dhidi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, amemtukana ama amemwandika kwa makala ambayo si sawa, ile kuchomeka ndani ya moyo wako itaweza kupatikana, na laalla pengine hilo litaweza kumpeleka mtu katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipozungumza kuwa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in wa nafsihi allati baina jambayhi, yani hawezi kuamini mmoja wenu mpaka mimi Muhammad niwe napendekeza zaidi kwake kuliko mali yake, kuliko wazazi wake, kuliko watoto wake, kuliko hata nafsi yake iliyoko kati ya mbavu zake mbili. Kwa sababu wewe tayari umemjua Bwana Mtume Muhammad, utaweza kumpatia thamani kama hiyo. Sasa nukta yetu ya kwanza, lima nadrusu sirata Rasulillah, kwa nini tusoma sira ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Nukta ya pili, tutaishi katika vitengo gani, unwani zipi ambazo kwamba twafaa tuzitangulize kabla ya kuzungumza unwani nyingine zozote. Tukirudi katika nukta ya kwanza, lima nadrusu sirata Rasulillah, kwa nini twasoma sira ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam? Sisi hatusomi sira ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam min ajli tamattu ama min ajli almut'a, kwa kutaka kujipumbaza, kwa kuwa ni wakati pengine watu wamechoka akili zao, tunataka tumzungumze Mtume, sijui alizawa Maka, akainukia Maka mpaka akagonga miaka 40, akapatiwa utumi, akatangaza utumi, akapata wenye kumpinga. Katika wenye kumpinga ni mmoja alikuwa ami yake, akamwambia umeangamia wewe kwa kutukusanya namna hii. Yani hatuzungumzi ili kuliwazana, yani kupumbazana, kwa sababu Watu hutoa visa katika madarasa ama hutoa visa katika majumba kuwatolea walioko majumbani kwa sababu ya kupitisha ule wakati, ama watu wako katika saumu wamefunga, kwa sababu yataka kuupitisha ule wakati wapate kitu ambacho kwamba kitawapumbaza. Huzungumzwa visa vya Qur'ani, visa vya mitume, sira ya Bwana Mtume Muhammad, visa vya masahaba. Sasa ifahamike kwanza katika nukta hii ya kwanza, kwa kuwa la nadrusu sirata rasulillahi litamattu, yani sisi hatuisomi sira ya Bwana Mtume Muhammad, hatutaki kujua huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad kwa ajili tutaka kujipumbaza katika mazungumzo haya. La hasha wakad, hayo hayafai kwanza kuwa ndiyo malengo ya Muislamu katika kumsoma Bwana Mtume Muhammad. Haifai iwe ndiyo malengo ya Muislamu katika kumsoma Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Yani wewe ukae chini ununue vitabu vya sira kwa sababu wataka kupumbazika kwamba Mtume alitoka katika vita vyake vya kwanza, jihad aliyokwenda kupigana ni vita vya Badri. Vita vya Badri vimezungumzwa katika Suratul Anfal, vimezungumzwa katika Suratul Tauba. Vita vya Badri vilipigana mwaka wa pili katika mwaka wa Hijiria, katika mwezi wa Ramadhani. Masahaba walikuwa ni 313, sijui walikwenda wakapata ushindi, pamoja na kuwa jeshi la Makureshi lilikuwa lingi, wakarudi katika Madina hali ya kuwa wameshinda. Oh, kwamba Waislamu walishinda katika vita vya Badri. Bas, yani ajili tamattu, kwa ajili la hasha wakati. Hayo hayafai yawe ni malengo ya Muislamu katika kusoma sira ya Bwana Mtume Muhammad. Lidha, kwa hilo, kwa hivyo sisi hatusomi sira ya Bwana Mtume Muhammad min ajili tamattu, wala hatusomi sira ya Bwana Mtume Muhammad kwa kutaka kujua tarehe iliyopita katika zama fulani. La, bal Muislamu yatakiwa awe na malengo ya msingi katika kuisoma sira ya Bwana Mtume Muhammad. Malengo yenyewe ambayo insha Allah Taala tutaeleza katika nukta tatu ama nne, yani katika baadhi ya malengo ya msingi ambayo yatakiwa yawe ndiyo malengo ya Muislamu katika kuisoma sira ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza, sisi tunasoma sira ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni annahu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ni mahallu alqudwa wal uswa almashru'u ta'atuhu. Sisi tumsoma Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa sababu yeye ndiyo sehemu ya qudwa ya kuigizwa, na ndio sehemu ya uswa, yani ndio sehemu ya kufuatwa, ndio sehemu ya kuigizwa, ndiyo picha njema ya Muislamu ambayo atakiwa aiweke usoni mwake katika maisha yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea ndani ya Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika iwe kwenu nyinyi, yani imekuwa kwenu nyinyi kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ama kwa Bwana Mtume Muhammad ndio mwapata kupata uswa hasana, kielelezo chema, picha njema. Liman, kwa mtu ambaye kana yarju Allaha wal yawmal akhir, liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, kwa mtu ambaye amtarajia Mungu na ataraji kufaulu katika siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Wa dhakara Allaha kathira. Hii ni aya iko katika Suratul Ahzab aya ya 54. Katika Suratul Nisa aya ya 80 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah, yoyote atakayemtii mtume tayari amemtii nani? Mwenyezi Mungu. Katika Suratu Ali Imran aya ya 31 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Kwa hivyo pana mambo ya msingi ambayo wafaa uyaweke katika mawazo yako, kwa kuwa mimi namsoma Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, yeye kwangu mimi kama Muislamu nilibeba la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ndiye picha ambayo natakiwa niweke usoni mwangu. Namsoma Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa sababu yeye ndiye ninayefaa kumfuata, ndiye ninayefaa kumwigiza. Namsoma Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa kuwa nikimtii yeye ndio tayari nimemtii nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namsoma Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa sababu nikiwa nataka nipendwe na Mungu lazima nimpende nani? Nimpende Bwana Mtume Muhammad ama nimfuate. Kwa hivyo pana picha njema, pana kielelezo chema, pana kumtii, pana kumpenda, pana kumfuata. Sasa hayo yote hayawezi yakapatikana ikiwa hatumjui. Yaani ikiwa hatumjui Bwana Mtume Muhammad, hatuwezi tukayapata yote haya. Hatuwezi tukaiona kwamba yeye ndiye picha njema. Sasa wewe wajua kwamba Mtume Muhammad ndiye picha njema, wamjua? Na ndio ukaona kiongozi yoyote ama mwanasiasa yoyote katika ulimwengu wa leo anapotaka kusimamia kiti fulani, kwanza huuza sera yake. Kwa nini auze sera yake? Kwa sababu watu wapate kumjua. Watu wakishapata kumjua, ni moja kati ya mawili yatapatikana. Aidha wataipenda ile sera yake, na wakishakuipenda ile sera yake watamweka kwa kuwa yeye ndiye picha yao, ndiye kiongozi wao, ndiye mwakilishi wao, ndiye mtetezi wao, watakwenda watampatia voti zao. Hayo mambo ya kidunia. Hoyo hatokufaa wewe hapa duniani wala hatoweza kukusaidia kesho akhera. Na ikiwa wataka kujua kwamba hawezi akakusaidia hapa duniani wala kesho akhera, kesho akhera wewe sahau, hawezi kukusaidia. Lakini tukua dalili kwamba hawezi akakusaidia hapa duniani ni kuwa hakufuati wewe aliyekuuzia sera yake ila baada ya miaka 4 kumalizika katika uongozi wake, ule mwaka wa 5 wake wa kumaliza uongozi, mwisho mwisho ndio aanze tena kukufuata, kukutafuta. Ndio sio? Yani ataketi yeye baada ya kwamba amekuuzia sera yake, umempenda, amekuzungumzia, amekualika, umehudhuria kwenye mikutano siku mzima, umekwenda, umepoteza wakati wako. Akishakupata pale lengo lake humuoni. Simu hata ukimpigia humpati. Wale ambao pengine walikuwa ni wasita kwake huwezi kuwafikia tena. Utakwenda na masumbuko kama hayo, pengine urudi na katika aseti zako ulizonazo zianze kuingia matatizo. Pengine ukitizama matatizo ziliyoko katika aseti zako hizo, ukiangalia ya msingi aliyopatikana iliyosababisha kuingia matatizo hayo ni yule yule aliyekuuzia. Sasa huyu la yusmin wala yughni min juu, hawezi akakusaidia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam tumsoma kwa sababu yeye ndiye picha njema. Tumsoma sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kwa sababu yeye ndiye kiongozi mwema. Tumsoma Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa sababu yeye ndiye mwenye kutusaidia katika maisha yetu ya hapa duniani mbali na kesho akhira. Tumsoma Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa sababu tukimtii yeye ndio tumemtii nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumsoma Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa sababu tutakapokuwa tunataka kupendwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sharti tuweze kumfuata Bwana Mtume Muhammad. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Hayo yote hayawezi yakapatikana ila tumsome. Kwa hivyo kwa nini tumsoma? Nukta ya kwanza, tumsoma kwa sababu yeye ndiye mambo yote, ndiye picha njema, ndiye kielelezo chema, ndiyo taa ya Mungu, ndiyo kupendwa na Mungu, ndiyo nena mpaka mwisho. Bimaana majra alhayat, haya yanayotupitia sisi katika maisha yetu ya hapa duniani. Yaani mtu ataka kuingia katika uwanja wa aziwaji, katika uwanja wa ndoa, ni mwanachama gani, ni mwanasiasa gani ambaye atakuwa ni kielelezo chema kwako wewe katika ndoa yako?
Pengine katika wao, pengine pana wengine hawafai hata kuoa. Wacha kwa kuwa ataweza kusaidia kupatia picha njema ya kwamba wewe maisha yako ya ndoa yawe namna kadha na kadha na kadha na kadha. Yeye mwenyewe apigiwe mifano mibaya katika suala kama hilo. Wewe katika maisha yako wataka kuwa mlezi, wataka kulea. Wewe katika maisha yako una wazazi wataka kuwatizama. Wewe katika maisha yako una biashara wataka kufanya. Wewe katika maisha yako una ibada wataka kuzifanya. Sasa majra alhayat, yani yale mapitio ya maisha yote ya binadamu, huwezi ukayakosa mafundisho yake na ikawa ni picha njema waipata kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Watu wamefelishwa na wamefeli, na tuseme watu ni sote tumefeli tulipofanya infisal, tulipopambanua ya kwamba huyu Muhammad na Mungu wake na hii Qur'ani na hadithi na hii dini, hunu ni uwanja mwingine na masala ya dunia ni masala mengine. Hapo ndipo awalu nukta al-inhitat, yani nukta ya kwanza ya watu kuanza kuporomoka katika maisha yao yalitokana na siasa kama hiyo, infisalu dini anil hayat, yani kuipambanua dini na uhai. Dini ni nani? Dini ni Mungu. Dini ni nani? Dini ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Bimaana sisi tulifeli katika maisha yetu ya duniani wakati tulipomuondosha Mungu na mtume wake katika maisha yetu, tukapatiwa taswira ya kuwa Mungu na mtume wake ni masala ya dini tu, ni masala ya roho kama wanavyozungumza. La hasha wakala. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akufundisha vipi utaingia chooni, vipi utajisaidia katika haja zako chooni. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam bi maana dini ya kufundisha vipi watakiwa utoke chooni. Dini Bwana Mtume Muhammad akufundisha vipi watakiwa ule kiasi gani, unywe kiasi gani, ubakishe pumzi kiasi gani. Mtume Muhammad ndiye akufundisha wakati utakapokuwa wataka kufanya starehe katika chumba chako cha siri na mke wako, wewe na yeye tu, ufanye namna gani zile starehe. Sasa maisha ni yapi ikiwa si hayo? Kuna maisha mengine? Sasa yalipoondoshwa haya, watu wakawa waishi katika hali ambazo ukitizama ni maradhi matupu na madhara matupu ambao wajipatia katika maisha yao, na stress nyingi, mawazo mengi ambayo yawafikia kwa sababu hawana mwongozo bora. Kwa hivyo tumzungumza Bwana Mtume Muhammad ama tuisoma sira ya Bwana Mtume Muhammad kwa sababu yeye ndiye mahallul qudwa na mahallul uswa. Kwake yeye ndipo tupata picha njema. Tarehe imewazungumza udhama. Wakati ukirudi katika Qur'ani na ukirudi katika historia ya dunia, utapata pana wakubwa ambao wamezungumzwa, ambao leo wakija wakisomwa wakubwa hao katika tarehe na watoto wadogo huwafanyia maskhara wakubwa kama wale, yani huwadharau, wasema mtu kama huyo ambaye alipata uongozi wa kuweza kumiliki akawa ni mtawala, ni mfalme, kisha alikuja akawa katika hali kama hii. Yani kulingana na tarehe zao, tarehe zikawaporomosha. Mfano wa Namrud. Namrud ukimsoma katika watawala waliokuweko, alipambana na Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, sio? Katika mapambano yake na Nabii Allah Ibrahim, ukisoma historia yake utakuja utamwangusha. Wakati Nabii Allah Ibrahim akimwambia, bwana wewe si Mungu, Mungu ni yule ambaye yuhuisha na yuwafisha. Naye akasema qala ana uhyi. Sasa mtu anayemsoma mkubwa kama huyo sema sadala, jitu zima na mazima yake na akili yake, hajui maana ya kuhuisha na hajui maana ya kufisha. Alifanya nini? Aliwaita watu wawili jela katika wafungwa zake, mmoja akamwacha huru, mmoja akachukua upanga akamkata shingo yake. Akasema mwambie Nabii Ibrahim, ona mmoja nimemuhuisha, mmoja nime. Sasa Habari hizi nenda ukamtolee mtoto mdogo, sema la, huyu ni alikuwa mtawala, alikuwa mfalme huyu. Yuko wapi Firaun ambaye alikuja akatoa makala yake ana rabbukumul a'la? Utapata wafanywa. Lakini Bwana Mtume Muhammad kila ukisoma tarehe yake hatumlinganishi na viatu hivyo takataka hizo, la. Tutoa mifano ambayo itatupatia picha ya kwamba kweli ni qudwa, ni hasana, ni uswa hasana, ni qudwa, ni uswa hasana, ni kielelezo chema, ni picha njema. Kila ukimsoma waona mimi ninavyokwenda katika maisha siendi sawa ikiwa sitokwenda namna alivyokwenda huyu bwana sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Pili, twaisoma sira liyazdada imanuna wa yaqinuna bisidqihi, ili imani yetu ipate kuzidi na yaqini yetu iongezeke katika kumwamini Bwana Mtume Muhammad. Huja wakati kuna watu waitwa almushakikin, wenye kutia watu shaka, watu wenye kutia watu shaka, sawaan dakhil albayt sawaan kharij albayt, sawa sawa watu hao wakiwa ndani ya nyumba, sawa sawa wakiwa nje ya nyumba. Nikizungumza ndani ya nyumba na nje ya nyumba, huwa nakusudia ndani ya Uislamu ama nje ya Uislamu. Pana watu specially wao ni kutia watu shaka tu. Tuambie Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa ni akramun nas, alikuwa ni ahsanun nas, mtume ambaye afaa aitwe Sayyiduna Muhammad, mtume ambaye ahabbahu Allah. Utapata pana watu watatumia darsa, mfano darsa kama hini hini, kiasi cha kuwa huku ukija waona ukubwa wa huyu mtu, kule ukienda utapata kutezwa kwa huyu mtu, yani mpaka kiasi cha kuwa ukitoka pale sema bwana mtume nani bwana, kama ni mtu tu, kama mtu watu, kama watu wa kawaida. Hiyo ni dakhila khitab albayt, yani ndani, mazungumzo yanayoendelea ndani ya nyumba. Mbali na kharij albayt. Kharij albayt leo ukitoka utapata mabango ya warongo ambao wamebandika kwamba wao ni manabii, ama hakuna hayo? Yani pana watu wadai kwamba wao ni manabii, ni mitume wametumwa na Mungu, ama kwamba tunavyojua ni kwamba Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam yeye ndiye khatamul anbiya wa imamul mursalin, fahuwa an-nabiyyu wala nabiyya ba'dahu walqailuna bididdi dha kuffaru. Yeye ndiye mtumi na hakuna utumi baada yake yeye, na yoyote atakayedai kwamba pana utumi baada ya utumi wa Bwana Mtume Muhammad, basi huyo mkatie moja kwa moja kwa kuwa ni kafir. Sasa pana watu ambao kazi yao ni mushakikini, watia watu shaka, yani kutia watu shaka shaka tu. Sasa kwa hivyo sisi tuisoma sira ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ili imani yetu izidi na yaqini yetu izidi katika kumsadikisha Bwana Muhammad, kwa sababu tukisimama tukiisoma miujiza yake wakati tutakapokuwa tumsoma Bwana Mtume Muhammad katika mfano wa darasa kama hili, wakati tukisoma miujiza yake, wakati tukisoma dalili za utumi wake, tutapata ndani yake mambo ambayo yatuongezea sisi imani ya kwamba kusema kwamba hadha huwa Rasulullah, huyu ndiye mtume kweli. Hadha Rasulullah, huyu ni mtume kweli. Bimaana pale ninaposema ashhadu an la ilaha illa Allah na ninaposema wa anna Muhammadan Rasulullah, huwa sina wasiwasi wote. Naam, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Mimi naamini kwamba Mungu ni mmoja na naamini kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo litapatikana wakati utakapokuwa umemsoma Bwana Mtume Muhammad. Bimaana kila ukimsoma miujiza yake, sira yake, mwendo wake, dalili za utumi wake, sifa zake, shamaili zake, mambo ambayo yalipatikana katika maisha yake yeye mwenyewe, namna alivyoishi, utapata imani yako na yaqini yako, ile shaka shaka ambayo pengine itakuwa yaja ama umesikia yaondoka kabisa.
Bimaana utaweza kutoa jibu kwamba yule anayedai kwamba huyu si mtume hana akili, bado Mungu hajamuonesha haki. Yule anayedai kwamba huyu ni kama yeye, Mungu ameifunga basira, ule uono wa moyo wake, wa macho ya moyo wake. Kwa hivyo tumsoma Bwana Mtume Muhammad kwa kuwa kila tukimsoma yakini yetu huzidi na imani yetu huongezeka. Tumsoma Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika nukta ya tatu, linaghrisa fi qulubina hubba, ili tupande katika nyoyo zetu kumpenda yeye. Si yeye ndiye alizungumza almar'u ma'a man ahabba, mtu siku ya kiyama atakuwa pamoja na yule aliyempenda. Sasa nani ambaye ataweza kukusaidia wewe katika janga kubwa la siku ya kiyama ikiwa si yeye Bwana Muhammad? Si yeye ndiye aliyezungumza katika hadithu shafaa ya kwamba watu lile jua litakapokuwa limekurubia katika utosi na vile vituko vya siku ya kiyama, si kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba yauma tadhhalu kullu murdhi'atin amma ardha'at wa tadh'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhab Allahi shadid yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi. Sasa katika uzito wa siku kama hiyo, nani ambaye ataweza kunisaidia? Si yeye ndiye alizungumza kwamba ana laha, ana laha, mimi ndiye mwenyewe siku hiyo, mimi ndiye mwenyewe. Sasa mimi nataka niwe na mtu ambaye ataweza kunisaidia siku ya kiyama, ni Bwana Mtume Muhammad. Na yeye atuambie kwamba siku ya kiyama mtu atakuwa pamoja na yule aliyempenda. Yapi atanifanya niweze kumpenda? Ni wakati nitakapokuwa nimemsoma. Mambo gani ambayo yafanya mtu ampende mtu? Ni jamal, ni kamal, ni nawal. Ni pana mambo ambayo ulama wameyazungumza. Mtu hupendwa kwa sababu ya uzuri. Nimempenda huyu kwa sababu ni mzuri, yani sura zake zimenivutia, kwa tofauti ya mavutio ya watu, kwa sababu ninavyovutiwa mimi sivyo unavyovutiwa wewe. Mimi nimempenda kwa sababu ni kifupi huyu, wewe ufupi kwa wewe si type yako ya kuipenda. Wewe umempenda huyu kwa sababu ni mrefu, mwingine urefu si type yake. Sasa mtu hupendwa kwa sababu ya jamali, tamam. Mtu hupenda kwa sababu ya nawal, yani kwa sababu ya pato, ni mtoaji. Mtu hupendwa kwa sababu ya kamali, kwa sababu ya ukamilifu. Huyu mimi nimempenda kwa sababu hutoa, nawal. Huyu mimi nimempenda kwa sababu ya jamal, ana uzuri. Mimi huyu nimempenda kwa sababu ya kamal, ni mkamilifu katika kila jambo lake, ukimtizama utapata amekamilika. Na hakuna kiumbe yoyote ndani ya dunia hii aliyeyakusanya hayo ila ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Sasa vipi tutaweza kujua jamali ya Bwana Mtume Muhammad na nawali ya Bwana Mtume Muhammad na kamali ya Bwana Mtume Muhammad ila ni tusome sira yake? Kwa hivyo, kwa nini tuisome sira? Kwa sababu tutaka tupande mahaba katika nyoyo zetu, tuzidi kumpenda Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwani mtu upendo namna gani? Mtu upendo kwa sababu ya haya ambayo tumeyazungumza. Haya ambayo tumeyazungumza tutayajua vipi? Tutayajua wakati tutakapokuwa tumsoma Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo, kwa nini tusoma sira? Kwa sababu tupate kumpenda Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Wakati unapomsoma Sayyidina Anas ibn Malik al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu wa ardha, Sayyidina Anas ndiye aliyesema khadamtu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, nilimtumikia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa muda wa miaka 10, 10 sanawat, miaka 10. Ndani ya miaka 10 hiyo hakujaliwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuniambia jambo ambalo aliniamrisha nilifanye ikawa sikulifanya ama nimechelewa kulifanya, akanitolea sauti akaniambia kwa nini hukulifanya? Hakuwahi.
Wala Bwana Mtume Muhammad hakuwahi kunitolea sauti ya kunitisha katika jambo ambalo amenikataza nisilifanye, nikaenda nikalifanya, akawa ataniambia kwa nini umelifanya? Mtume hakuwahi. 10 sanawat, miaka 10 ya Anas. Naam, miaka 10. Miaka 10 nimemtumikia na hakuwahi kunikarapia katika jambo ambalo amenikataza nikalifanya, hakuniambia kwa nini umelifanya, wala katika jambo ambalo ameniambia usilifanye, nenda ukalifanya, ikawa sikulifanya, akaniambia kwa nini hukulifanya. Ni nini? Sahibul khuluqil azim, kwa sababu yeye ndiye mwenye tabia iliyokuwa wa innaka la ala khuluqin azim wa innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Yeye mwenyewe anasema nimetumwa kutimiza tabia njema. Sasa mavutio yote hayo ambayo yatamfanya mtu ampende Bwana Mtume Muhammad, si kwa kuzungumzwa kwa dakika 5, dakika 3, ama si kwa kusikia maneno mawili matatu, ni kuisoma hasa sira yake Bwana Mtume Muhammad. Yani miaka 63 alioishi uisome kwa dakika 3, ni kweli? Yani hata hawa ambao tunataka kuwapigia kura, hata hawa ambao tunataka kuwaweka wawe ni viongozi wetu, hatuwasikizi kwa dakika 3, kwa dakika 5, wala hatuwasomi kwa dakika 3, kwa dakika 5. Ikiwa umeamua awe ni wako, utamsoma in deep, yani kiuketo, kiumkan, kiundani, kiasi kuwa ukimzungumza wamzungumza pasi na kutizama sehemu. Huyu bwana alizaliwa mwaka fulani, aliinukia sehemu fulani, alisoma sehemu fulani, alileta maendeleo fulani, aliweza kuwa ni mtetezi wa watu wa wanyonge fulani, alipigana na mabapari kadhaa, aliondosha dhulma fulani, alileta maendeleo fulani, na hapo bwana bado hajapata uongozi. Je, akiwa kiongozi, ona, yani wayuza sira ya mtu kiasi kuwa tayari yani umeisoma. Haba tuambie, ni mtume, ni mwanachuoni, ni mtu anayekupeleka kwa Mungu, yani ni mtu aina gani? Sasa hatuwezi sisi tukaipata nukta hii ya tatu ya ighrasul mahabba, ya kupanda mahaba katika nyoyo zetu, tukawa ni wenye kumpenda Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa namna inavyotakiwa kidhati, vile alivyozungumza yeye kwamba hawezi akawa na imani mmoja wenu mpaka niwe napendekeza zaidi kwake yeye kuliko chochote katika dunia hii. Hilo haliwezekani tukalifikia iwapo kuwa hatumjui. Tutakapokuwa twamjua, ndio zote, nafsi yangu, babangu, mamangu, watoto wangu, mali yangu, itakuwa zote hizo hazina uzito mbele yangu, mbele ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Bimaana mpaka yaliyomfanya mfano wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardha aende kumwambia Bwana Mtume Muhammad, sasa ya Rasulullah, nakupenda kuliko nafsi yangu. Ina maana ilikuwa tayari ameketi na amemsoma na amemjua, amemfahamu. Nukta ya nne kumalizia swala letu la kwanza, kwa nini tuisoma sira ya Bwana Mtume Muhammad? Kwa sababu linaabudu Allah ta'ala bidhikrihi wa linataladhadha bisalati wasalami alayhi sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi, ili tupate kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati tukimtaja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na tupate kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kutaladhadh, kwa kusikia ladha na utamu na kutoa manuketo katika makanwa yetu machafu, kumswalia na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa sababu kila ukimsoma, kila ukitaja jina lake sallallahu wasallama alayhi wa ala alihi, sallallahu wasallama alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii ni nukta yetu ya kwanza. Tuje katika nukta ya pili ambayo ndio tumalizia nao darasa yetu katika Siku yetu hii ni ya ufunguzi. Tutaishi katika vitengo gani katika durusi zinazofuata ambazo zafaa tuzipatie kipaumbele katika kumsoma Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam? Vitengo ambavyo viko katika sira, utapata kila mtungaji ameandika kulingana na vile alivyowafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi pia tutangulize dua, tumwombe Mwenyezi Mungu atuwafikie tuweze kumzungumza Bwana Mtume Muhammad na tuweze kumwelewa kwa kiasi vile tutakavyowafikiwa na Mwenyezi Mungu. Utapata pana watu wamemwandika Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam min wiladatihi, toka kuzawa kwake Mtume mpaka kufariki kwake. Na hilo latakiwa, bal ni wajib kwa wazazi, kama alivyozungumza al-Imam Zainuddin Ibn Abdul Aziz al-Malibari katika kitabu chake Fathul Mu'in, wakati ilipokuwa azungumza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akisema, Mtume asema muru auladakum bisalati lisab'in, yani waamrisheni watoto wenu kutekeleza ibada ya sala wakati wakifikia miaka 7, wadhribuhum alaiha li'ashrin, na muwapige ama muwatandike kwa sababu ya kuiwacha swala wakati wakifika miaka 10. Akasema wa mimma yajibu, na miongoni mwa yanayopasa kwa wazazi ni lazima wawafundishe watoto wao tarehe fupi ya Mtume, wawafundishe watoto wao kwamba Mtume alizawa Makka, akatumilizwa akiwa Makka, alihama akaenda Madina, akafariki Madina, akazikwa wapi? Madina. Yani mpe mtoto wako tarehe hiyo fupi tu, bi maana yeye mwenyewe akiinuka atakaposikia kwamba huyu mtume ambaye tumwamini alizawa Makka, mazazi yake yalikuwa namna gani, atayasoma. Sasa pana ulama ambao wameandika kwamba tarehe ya Bwana Mtume Muhammad na sira yake toka kuzawa kwake mpaka kufariki kwake. Pana na walioandika sira ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ghazawat, yani jihadi peke yake alizopigana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Pana walioandika miujiza yake tu alayhi salatu wasalam, yani miujiza ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Wa hakadha katika tofauti ya vitabu vingi ambavyo viko leo, ambavyo hata ukajenga library kiasi gani haiwezi kamaliza vitabu vilivyoandikwa kwa asharat lughat ambazo ziko leo katika dunia. Lugha kadhaa ambazo kwamba ziko duniani zimefasiriwa na zimetumiwa lugha hizo kuandikwa Bwana Mtume Muhammad. Walakin katika yapi ambayo tutayatanguliza katika mfano wa darsa kama hili katika siku hizi za usoni ambazo kwamba zitatufuata ni maneno ama mashairi ya Sayyidina al-Abbas ibn Abd al-Muttalib.
Alhamdulillah.
Mashairi ya Sayyidina al-Abbas ibn Abd al-Muttalib ambayo ndiyo yatakayotupatia picha njema. Tutatoa vifungu katika mashairi kama hayo, iwe ndizo unwan ambazo tutazipatia kipaumbele katika kumzungumza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Al-Imam Suyuti na Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar, na Ibn Hajar akasema katika mapokezi hayo ni isnadi yake ni hasan, kwamba Sayyidina Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib ni ammi yake Bwana Mtume Muhammad, yani katika maammi zake Mtume 10, mmoja wao ni nani? Ni Sayyidina Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib. Sayyidina Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib katika mwaka wa 9 Hijria, mwaka wa 9 Hijria, tuzungumza mwaka Kusudi ili tusiseme kwamba haya aliyoyazungumza Sayyidina al-Abbas ilikuwa mwanzo mwanzo wa Uislamu. Bimaana tayari kwa Qur'ani imeteremka, ikiwa ni umri wa mtume tayari ushasonga katika utumi wake mwaka wa 9, yeye mwenyewe utumi wake alimaliza kwa miaka 23. Mwaka wa 9 bimaana baada ya fathi Makkah. Kwa hivyo pana ayat kadhaa ambazo zimeteremka, ahkam kadhaa. Mwaka wa 9 Hijiria, wakati Bwana Mtume Muhammad arudi kutoka katika vita vya Tabuk, mbele ya wanajeshi masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in wasopungua 70,000, katika baadhi ya mapokezi wasopungua 40,000, katika baadhi ya mapokezi wasopungua 30,000, whatever idadi yote itakayokuwa, lakini walikuwa ni maelfu ya masahaba waliokuweko. Mtume ametoka katika vita vya Tabuk iwarudi zake Madina na majeshi kama hayo, wanajeshi wa kisahaba maelfu ya masahaba. Sayyidina al-Abbas mara amsimamisha Mtume, ya Rasulullah, idhan li an amtadihaka, ya Rasulullah, nipe ruhusa nikusifu, nipe ruhusa nikusifu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam hakumwambia bwana sisi tutoka kwenye vita tena na sasa hivi bwana kila mtu taabana. La, Mtume akasimamisha jeshi akaketi akamwambia, qul la yufdhillahu fak, sema na Mungu hatolikhizi kanwa lako, Mungu hatolikosesha nusra kanwa lako, Mungu hatolichafua kanwa lako. Qul la yufdhillahu fak. Sayyidina al-Abbas Ibn Abd al-Muttalib akaanza kuyazungumza haya, na hakuyazungumza aliyozungumza katika mashairi yake ila ni baada ya kuisoma Qur'ani namna ilivyomzungumza Bwana Mtume Muhammad, akachukua nukta kama zile ambazo amezipata katika Qur'ani akazieleza katika mashairi yake haya. Akaanza kumwambia Bwana Mtume Muhammad, min qabliha tibta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu thumma habatta albilada la basharun anta wala mudghatun wala 'alaqu bal nutfatun tarkabu as-safina wa qad aljama nasran wa ahlahu al-gharaqu tunqalu min salibin ila rahimin idha madha 'alamun bada tabaqu hatta ihtawa baytaka almuhaiminu min khindifin alya'a tahtaha an-nutuqu wa anta lamma wulidta ashraqat al-ardu wa dha'at binurika al-ufuqu fanahnu fi dhalika ad-diya'i wa fi an-nuri wa subul ar-rashadi nakhtariqu. Sayyidina al-Abbas ibn Abd al-Muttalib kwa kufupisha aliyoyazungumza katika wakati kama hono, Mtume amerudi kutoka katika vita vya Tabuk, ama yuarudi kutoka katika vita vya Tabuk kabla ya kufika katika mji wa Madina, mbele ya wanajeshi masahaba wasopungua 70,000 ama 40,000 ama 30,000. Amwambie Bwana Mtume Muhammad, kabla ya kuumbwa Adam wewe ulikuwa mzuri, yani ulikuwa tayari ushakuwa mzuri kabla ya kuumbwa nani? Adam, yani nafsi ya Adam ama ardhi. Min qabliha, ulama waturegeshea katika ardhi ama kabla ya kuumbwa nafsi. Leo tutazungumza haraka haraka haya, lakini inshallah taala tutafafanua uzuri zaidi katika siku za usoni. Kwa hivyo alimzungumza Mtume kabla ya kuumbwa nani? Adam alayhi salam. Akamzungumza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu, baada ya kuumbwa Adam, wakati Nabii Allah Adam na mama yetu Hawa watafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna, wakati walipokuwa watondoa yale majani ya miti ya peponi kwa kutaka kujistiri uchi wao. Kwa hivyo alimwambia Mtume, wewe uko tayari ni mzuri, wakati Sayyidina Adam na Sayyida Hawa, Ummuna Hawa, wakitondoa majani ya miti ya peponi. Akamzungumza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam wakati baba yetu Adam na mama yetu Hawa wakiteremshwa katika ardhi hii, thumma habatta albilada, La basharun anta wala mudghatun wala alaqu. Alimzungumza Bwana Mtume Muhammad wakati Nabii Allah Nuh alayhi salam yuwapanda jahazi lake wakati wa gharqa ile iliyopatikana wakati wa Nabii Allah Nuh, thumma irkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha, maji yalipokuwa yateremka kutoka mbinguni na kutoka ardhini. Akamzungumza Bwana Mtume Muhammad katika wakati hono. Akamzungumza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika migongo iliyokuwa tahara ya mababa wasafi, akigurishwa kupelekwa katika vizazi vya mamama watukufu wasokuwa wachafu waliokuwa tahara, mpaka akaizungumza nikaha iliyopatikana kati ya babake Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib na Sayyida Amina binti Wahab, mpaka akaja akayazungumza mazazi yake Bwana Mtume Muhammad yaliyopatikana wakati wa mazazi, akisema wa anta lamma ulidta, na wewe ulipozawa ardhi yote ilizaga nuru. Kwa mashairi haya saba ama manane, min qabliha tibta moja, thumma habatta albilada mbili, bal nutfatun tatu, tunqalu nne, hatta ihtawa tano, wa anta sita, fanahnu saba. Yani kasida mzima hii yatupatia picha ya kwamba sisi katika kumsoma Bwana Mtume Muhammad hatufai kuanza kuzawa kwake. Twafaa tumsome Mtume kabla ya kuumbwa nani? Adam alayhi salam. Haya tupatie picha ya kwamba sisi twafaa tumsome Bwana Mtume Muhammad wakati baada ya kuumbwa nani? Adam ya pili. Haya tupatie picha ya kuwa twafaa tumsome Bwana Mtume Muhammad wakati Nabii Allah Adam na Ummuna Hawa wakiletwa wapi? Ardhini. Haya tupatie picha kwamba yafaa tumsome Bwana Mtume Muhammad wakati mitume alayhi salam watumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya tupatie picha tumsome Bwana Mtume Muhammad katika migongo na vizazi vya mama na mababa aliwapitia. Kisha yafaa tumsome Mtume ndoa kati ya babake na mamake, kisha tuhitimishe na mazazi ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo darasa yetu hii ni itakuwa na kitengo hiko cha kwanza, yani kumsoma Mtume kabla ya Adam kuumbwa alayhi salam na Ummuna Hawa mpaka kuja kuzawa. Kisha katika kitengo cha pili insha Allah taala tutaanza ikiwa baada ya mwaka, baada ya miaka miwili, kwa sababu yataka tuende pole pole kwa dalili na istidlal na kufahamisha na kueleza mpaka tuelewe. Yani tukiambiwa kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa tayari ni mtume kabla hajaumbwa Adam, tuwe tuna dalili zake. Tunajua dalili zake katika Qur'ani, tunajua dalili zake katika hadithi, tunajua dalili zake aqliya, tunajua dalili zake naqliya. Tukimsoma kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuweko wakati Nabii Allah Nuh akipanda jahazi lake na masanamu wao waliokuwa wakiabudu watu wa Nuh wakiangamizwa, tujue dalili zake ni zipi. Wakati tukimsoma Mtume kwamba ndiye aliyekuwa ni sababu ya kuokolewa Nabii Allah Ibrahim katika moto aliotiwa, tujue. Kwa hivyo kitengo cha kwanza tutamsoma Mtume kabla ya kuumbwa Adam mpaka kufika mazazi yake. Nafikiri ikiwa ni kitabu itakuwa hii ni volume ya kwanza. Volume ya pili tutafuata sasa baada ya kuzaa Bwana Mtume Muhammad, mazazi yake, kukua kwake mpaka kuja kugonga miaka 40. Hii itakuwa ni kitengo cha pili. Kitengo cha tatu kupatiwa utumi Bwana Mtume Muhammad, nao itakuwa na sehemu mbili. Kupatiwa utumi wake ndani ya mji wa Maka miaka 13, sio sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili utumi wake alayhi salatu wasalam baada ya kuhama kwenda Madina katika muda wa miaka 10. Kwa hivyo pana vitengo kadhaa ambavyo tutafaa tuvipitie. Namna hii ndivyo tutakavyoondoka nao darasa yetu insha Allah taala.